Ndio, ni wakati mwingine na siku nyingine pia tunaendelea na stori yetu na mheshimiwa hapa Mfalme Sebastian, King Sebastian, Nabii Sebastian, moja kati ya watu ambao mpaka kufikia level ambayo amefikia, amepitia vitu vingi sana, na kama ambavyo unaendelea kufuatilia stori yake, basi utaona ni vigingi, milima na mabonde, ups and downs zote ameweza kupita, na mpaka sasa hivi amekuwa ni moja kati ya watu muhimu sana ambao amekuwa akisaidia watu wengi na akifanya kazi nzuri sana ya Mungu. Kama kawaida tuko na Azam Energy, ndio kinywaji ambacho kinatupa nguvu na wasaa wa kuweza kupiga story na watu muhimu kama hawa ambao wako wachache sana duniani na kuhakikisha tunakuwa sawa kabisa. Sasa mkuu, nakumbuka mara mwisho tuliishia ushafika Dar es Salaam na vikwazo vingine pale mpaka kukutana na marafiki ambao sio pale.
Naam, naam. Yeah. Mm.
Sasa kabla ya hapo kumekuwa na maswali mengi sana kwenye comments za watu kuhusiana na vitu ambavyo tayari umeshavizungumza, japokuwa kuna vingi vizuri mbele vinakuja.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Yes, yes, yes.
Sasa kuhusiana na maswala fulani ya nyota pale ulikuwa ukizungumza. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza hizi nyota zinakuwa kuwa vipi, zinarudi vipi, zinapotea vipi, na mtu anajilinda vipi kuhusiana na nyota yake aweze kubaki salama zaidi.
Mm. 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 Mm.
Tunaomba elimu kidogo hapa kuhusiana na nyota.
Na nyota. Nadhani tulizungumza kwamba nyota ni nini, nilifafanua pale kwamba kila mtu mafanikio yake yanategemea nyota ambayo yuko nayo. Nikasema kuna watu ambao hawafanikiwi kwa sababu aidha nyota zao zimechukuliwa au aidha kitu anakifanya sicho ambacho nyota yake inataka.
Inataka. Sawa.
Nikatolea mfano kwamba mimi, wewe leo ni mwandishi wa habari, lakini kama nyota yako sio ya mwandishi wa habari, kaka, utafanya kazi ya uandishi wa habari hakuna mtu atakuelewa.
Nakumbuka.
Sasa nyota ikishachukuliwa huwezi kufanikiwa kitu, lakini pia kuna namna ya kuirudisha nyota iliyochukuliwa, kwa sababu nyota yako leo anaweza akaichukua, sawa. Mfano nyota yako tu ni mfano, lakini anaweza akachukua nyota yako ya uandishi wa habari halafu akapewa yule kameramani pale akapewa nyota yako ya uandishi wa habari. Kuna shangaa wewe ueleweki, ila yeye akisimama kwenye nafasi ya uandishi wa habari anaeleweka.
Sawa.
Kwa maana yake ili nyota yako iweze kurudi, lazima yule atoke kwenye nafasi ya uandishi wa habari ili ile nyota irudi kwako, kwa sababu yule anaishi kwa kutumia nyota yako. Kwa kuna watu leo wanafanikiwa kupitia nyota za watu wengine.
Nyingine.
Kwa wanaishi, wana magari, wana majumba, lakini wanatumia nyota za watu wengine. Sasa kuna namna ya kuzirudisha hizo nyota. Kama nyota yako imeibiwa au nyota yako imechukuliwa, maana yake unaona mazingira kabisa, haya mazingira yanamaanisha nyota kuchukuliwa au nyota kuibiwa. Na mazingira ambayo yanaweza yakakuonyesha kwamba nyota yangu imechukuliwa na nyota yangu imeibiwa. Kaka, kuna watu mfano wamesoma, amesoma ana elimu yake nzuri, sawa, na vyeti vyake viko vizuri, lakini anatafuta kazi hapati, na yuko kwenye lile kundi ambalo nililizungumzia hapo awali kwamba ukiona mtu ni kitu amesomea kitu ambacho anakipenda, hajashawishiwa na wazazi, ila alikuwa anapenda kuwa dokta, amesomea udokta, alikuwa anapenda biashara, amesomea biashara, lakini kazi amekosa na vyeti vinaruhusu. Unaweza kujifikiria kinachofanya mtu akose kazi ni kitu gani? Unaelewa?
Na kazi zipo.
Kazi zipo. Kazi kila siku, watu makampuni yanatoa nafasi ya watu 300, lakini kwenye wale watu 300 yeye ana apply, anaomba kazi, lakini kwenye wale watu 300 hapati kazi. Kwa maana yake lazima nyota yake imeshachukuliwa. Kuna mtu ambaye anaitumia ile nyota yake kupata kazi. Kwa kuna namna ambavyo inabidi airudishe, na namna ambavyo inabidi airudishe, naomba hii niweke vizuri. Namna ya kuirudisha nyota ni njia moja tu ya kuirudisha nyota, njia ya kuwatafuta viongozi wa kidini, kwa sababu hakuna mganga ambaye anaweza kuirudisha nyota ambayo imechukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ile nyota ilichukuliwa na mganga wa kienyeji.
Kwa mtu, sawa? Halafu ilipochukuliwa na mganga wa kienyeji ikauzwa kwa mtu, maana yake kuna madhabahu hizi.
Mbili.
Sasa unapohitaji kurudisha ile nyota, cha kwanza lazima uhakikishe unaanza kupambana na madhabahu ya kwanza ambayo ni ya mganga wa kienyeji aliyechukua ile nyota, akaichukua akakaa nayo. Mfano sisi tulikuwa na zile nyota. Sasa ukihitaji kurudisha nyota lazima kwanza uanze kupambana nani? Na babu
Na babu ambaye alikuwa amezihifadhi pale na ana ulinzi wake.
ambaye kazihifadhi na anaziuza. Sasa wewe una nguvu gani ya kupambana na huyu mtu aliyechukua nyota? Mpaka mtu amekuwa na uwezo wa kubeba nyota yako, wewe una nguvu gani ya kupambana naye? Kwa sababu umeshindwa kuilinda nyota yako mpaka mtu ameibeba. Unaelewa? Haya, inapokuja sasa ile nyota tumeichukua, tumeiuza, mfano tumemuuzia yule kameramani, sawa? Nyota ya uandishi wa habari, wakati ya nyota yake ni kukaa na kamera. Kwa hiyo inapotokea sasa tumemuuzia, elewa kwamba yule naye pia ana madhabahu yake. Napozungumza madhabahu yake, maana yake inazungumza madhabahu ya ukoo wake. Kwa namna tunavyomuuzia yule, cha kwanza ni lazima tuiunganishe ile nyota na ukoo wake, hata kama ilikuwa sio ya ukoo wake. Maana yake tuitoe kwenye ule ukoo tuiunganishe hapa. Sasa hakuna mganga wa kienyeji ambaye atajua ile nyota ilikuwa ni ya ukoo gani, kwa sababu lazima ili irudi ajue hii nyota ni ya ukoo gani, aanze kuirudisha kwenye ukoo wake husika, aje apambane na huyu mtu aliyeshika nyota kabla hajaenda kwa yule kumnyang'anya nini nyota ili akurudishe wewe. Sasa unakutana ni kazi kubwa sana ambayo hakuna mganga anaiweza, kwa sababu mganga hawezi akasimama kinyume na mganga mwenzake, kwa sababu wote wanamtumikia Mungu huyu mmoja ambaye ni shetani.
Ambaye ni shetani. Sawa.
Kwa hiyo njia halisi ni kuwatafuta watumishi wa Mungu ambao wanaweza wakawa na macho ya rohoni. Napozungumzia macho ya rohoni, wana uwezo wa kuona vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi kuviona.
Kabisa.
Kwa hiyo wakaitazama ile nyota, wakaona okay, nyota yako iko inafanya kazi Mwanza labda kwa mfano. Kwa hiyo kama iko inafanya kazi Mwanza, sasa hapa inatakiwa tuanze maombi. Kwa hiyo prosesi zake kuna mtu mmoja amenitafuta kutoka Arusha, nikawa namuelekeza kifupi, nikamwambia kama ni mtu umeokoka kabisa unaweza kufanya maombi. Prosesi zake lazima utumie siku 7 kurejesha nyota. Maanake kuna maombi lazima uelekezwe, maombi ya kwanza, maombi ya pili kila siku, maombi ya tatu, maombi ya nne, siku 7. Kwa nini? Kwa sababu
Ukiwa unataka kufuata wewe mwenyewe hizo process, sio kama unaombewa.
hata yule anayekuombea, hizi ndizo process ambazo na yeye pia atazifuata.
Ah, okay.
Sasa itategemeana na nguvu yake. Kama ana nguvu ya Mungu sana, inaweza ikachukua siku chache, siku 3, kwa sababu lazima aanze kudiri na ukoo kwanza. Aitoe ile nyota labda imeunganishwa na Wamasai, sawa? Halafu huyu aliyeibiwa nyota ni Mchaga. Sasa ile nyota imeshatoka Uchagani imeunganishwa kwa Masai. Kwa lazima uitoe kwanza kwa Masai uunganishe wapi? Uchagani. Unaelewa? Halafu uje ushindane na huyu mtu aliyeichukua, aliyeiuza, ili asiwezi kuizuia kutoka kule. Kwa hiyo ukishampiga huyu mtu aliyeiuza, halafu ndo unaenda kule sasa kwa yule mtu mwenye nayo. Unashindana na roho za kimizimu zilizoko kwao. Unanyang'anya ile nyota, unamletea huyu.
Sawa sawa. Kwa leo moja kati ya biashara ambayo ni kubwa ni biashara ya nyota.
Kwa sasa duniani kaka bro, sikufichi, kwa sasa duniani biashara kubwa ni biashara ya nyota. Yaani watu wengi sana leo, sikufichi, yani naweza nikasema hivi, biashara ya nyota ni zaidi ya biashara ya madawa ya kulevya.
Inalipa sana.
Kimsingi inalipa sana sana.
Babu nikimnufaisha sana babu.
Ya babu ile biashara kiufupi, ile biashara ndio ambayo ilikuwa inatupatia hela kwa pale nyumbani, na ndio ambayo ilikuwa inamfanya babu azidi kuenjoy biashara ya kuuza nyota. Kwa sababu leo kaka, sikufichi, watu wengi sana wanatafuta mafanikio, na mtu anapoenda kwa mganga ili apate mafanikio, hakuna mafanikio anayopewa tofauti na nyota. Anapewa nyota, hapewi hela.
Sasa sisi tunazilindaje nyota zetu?
Aha, sasa namna ya kuzilinda nyota kaka, hapo hiyo ni kitu nyingine. Kwa sababu ili uweze kuilinda nyota yako, lazima kwanza uwe na uwezo wa kujilinda dhidi ya wachawi na waganga. Hapo ndipo utafanikiwa kulinda nyota yako.
Tunajilindaje sasa?
Sasa kama bado hujawa na uwezo wa kujilinda na wachawi na waganga, huwezi kufanikiwa kulinda nyota yako. Sasa namna ya kujilinda ni kwa njia moja. Ngoja kwanza nipoze koo kwanza.
Sawa sawa.
Unajua energy bwana anatuongezea nguvu. Namna ya kujilinda ni kwa njia moja. Kwanza lazima ujue nyota yako ni nini, na ujue Mungu aliyekuumba, na ubadilishe mtazamo wako, uanze kumwelekea Mungu. Mungu peke yake ndo anaweza akakulinda. Kwa sababu kwa wewe peke yako ukisema ujilinde, wachawi wana njia nyingi sana. Sikuzungumza njia ambazo huwa wanazitumia kuchukua nyota. Labda kwa nafasi hii nizungumze njia mbili ambazo huwa wachawi wanazitumia kuchukua nyota na ambazo babu pia alikuwa anazitumia kuchukua nyota.
Sawa. Sawa sawa.
Njia ya kwanza huwa ni nyayo ya mguu, mahali umekanyaga udongo. Hii ni njia ya kwanza. Na hii njia huwa ni njia kuu sana ya kuchukua nyota ya mtu. Udongo.
Mtu anachota nyayo anaita.
Anachota nyayo.
Sawa sawa.
Unaweza kujifikiria kitu kimoja kiongozi. Ukajifikiria kwa nini mganga wa kienyeji hawezi akaja na smartphone kama hii akapiga nyayo yako picha akaondoka nayo alafu akaenda kuroga? Kwa nini asije na kalamu akachora kiganja chako pale akaondoka nacho? Kwa nini anachota udongo mahali umekanyaga? Kuna siri kubwa sana. Unajua kwa hivi? Sikiliza. Mwanadamu anafanikiwa hapa duniani. Sikiliza. Hakuna utajiri mbinguni. Unaelewa kitu? Mbinguni kule hatuna nini? Hatuna utajiri. Hakuna mtu anakufa na magari. Sawa?
Kila kitu tunakiacha.
Kila kitu tunakiacha. Kwa Mungu ameweka nyota ili ziweze kutufanikisha muda ambao tutaishi duniani, tuweze kufanikiwa. Muda tutakao kuwa tuko hapa duniani tuweze kuwa matajiri. Muda utakao kuwa hapa duniani tuishi maisha mazuri. Ndilo lengo la Mungu.
Na Mungu hajapanga mtu ateseke nini nini bwana, ni mipango ya Mungu.
Ah, kaka bwana wewe.
Mungu hawezi kupanga mipango.
Mpango wa Mungu wapi? Sikiliza bwana. Mungu sio katili. Wanasayansi wanasemaje? Wanasema hivi. Kama sijasahau. Mwanaume, nitazungumza kwa lugha ambayo watu wazima wataelewa, ila wale watoto wadogo hawataelewa. Baba anaposafiri na mama, safari yao hii moja, wataalamu wa sayansi wanasema ni zaidi ya mbegu 400,000 ambazo baba anazipanda kwenye shamba la mama kwa malai.
Moja. Moja.
Lakini zile mbegu 400,000, kuna mbegu moja tu inakimbia kwenye yai kwa mama, inarutubisha yai, anaingia, anakuwa
Mtoto.
mtoto. Halafu ile mbegu ikishaingia kwenye yai inafunga. Kwa hiyo kuna zaidi ya mbegu 300,000 hapa zinakufa. Sasa lazima ujue kwamba wewe uliyefanikiwa kupiga mbio kwenye watu 300,000 na point ukashinda wote, ukafanikiwa wewe, maana yake wewe ni mpango wa Mungu.
Zinaishia njiani.
Hata kama umezaliwa nje ya ndoa, umezaliwa guest, umezaliwa wapi, wewe ni mpango wa Mungu kamili. Kwa hiyo ukisema Mungu amepanga uje kuteseka, haipo.
Haipo.
Kwa kila mtu amezaliwa kwa sababu ni mpango wa Mungu. Hakuna mtu ambaye amezaliwa sio mpango wa Mungu. Kwa lengo la Mungu ni watu waishi maisha mazuri. Na ndio maana Mungu akaleta kitu kinaitwa nyota ambacho kitamfanikisha kila mtu, akamwekea kitu chake. Ndio maana sio kila mtu ni mwandishi wa habari, unaelewa? Na sio kila mtu ni dereva. Kuna mtu mwingine kaka, hata akisomea udereva ukimpa gari akiendesha nusu saa tu usingizi. Lakini mwingine ambaye ni nyota yake, bro, hasikii usingizi, yani akipiga za mweneji mpaka kesho anaendesha gari.
Ndio.
Unaelewa? Yeah. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba akasema kwamba atakuwa maskini.
Ni mipango tu ya watu wabaya na shetani.
Maana yake umaskini huwa ni mipango ya watu wabaya na mipango ya maisha yetu sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaweza tukaamua tuishi maisha ya kimaskini au tuwe matajiri.
Sawa. Nafikiri hapo baadhi ya maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza kuhusiana na upande huo wa nyota Tutakuwa tupo sawa kidogo, na kwa mengine zaidi basi utamcheki mwenyewe mtumishi na atakuelewesha zaidi kupitia hizo namba ambazo zinapita hapo.
Yeah.
Sasa tuendelee na story yetu.
Yeah, sasa wana pale kwa nikawa nimeitwa sasa pale Kariakoo. Nikatoka nikafika pale Kariakoo.
Sawa.
Wakati nimefika pale Kariakoo sasa ndo nikakutana na wale masela. Wakaanza kuniambia, oya mwanangu, hapa bwana, ili uweze kufanikiwa kuna kazi. Ila kazi sasa inabidi tukufundishe. Ni wakati wa sijui kitu chochote, sielewi. Basi kwa kuwa huko kanisani nilikuwa bado, kwa mimi nikawa tayari sasa. Nikasema mimi kazi yote itakayotokea nafanya. Unajua kuna vitu mi baba yangu nilizungumza kwa mama yangu alikuwa ni mlevi wa pombe. Yani ndio alikuwa ni mpishi wa pombe inaitwa gongo. Lakini pia baba yangu hiyo nasema tu kwa kuwa sasa hivi ameshaacha. Ila baba yangu mimi aliwahi kulima bangi. Baba yangu aliwahi kulima bangi na sisi ndo tulikuwa tunachambuaga bangi kipindi hicho. Ila sasa hivi alimi bwana. Sasa hivi ashaokoka. Kwa hiyo kwenye maisha yangu sikuwahi kuvuta bangi, sikuwahi kunywa pombe, japokuwa mama yangu alikuwa ni hivyo na baba yangu alikuwa ni hivyo. Kwa sababu mimi nilikuwa nasema sitakuja kuishi maisha ambayo wazazi wangu wanaishi. Ila mimi nitatafuta njia yangu peke yangu ambayo itanifanya niishi maisha kwangu. Ila sasa nilipokutana na wale marafiki, kaka, kwa kweli siku ya kwanza tukatoka saa 5 ile ilikuwa. Tuko nao Kariakoo pale. Tukapita. Kipindi hicho nadhani wale watu ambao wako Kariakoo kwa miaka kadhaa iliyopita nyuma wanakumbuka kuna wizi mmoja ulikuwa umeshamili sana pale Kariakoo. Sasa mimi nikashangaa, mimi sijajua. Ndo wananiambia sasa dogo tunakufundisha kazi. Bro, nikashangaa tunapita mtaani. Ilikuwa ni Kariakoo hapa Kongo. Sasa ukiwa hapa Kongo kuna mahali ukiwa unaelekea kule Shimoni kuna vimitaa pale katikati pale. Sasa ukishatoka Msimbazi mtaa wa kwanza mtaa wa pili pale. Usiku nikashangaa jamaa kapigwa roba. Ashangaa mbona huyu jamaa mpigwa roba? Halafu mwili aliyempiga roba ni mdogo kuliko jamaa. Jamaa kapigwa roba ila aliyempiga roba ni mdogo kuliko aliyepigwa roba.
Roba.
Toa kila kitu. Dogo njoo chukua. So unajua mimi ndo kwanza nimetoka kanisani, unaelewa. So kwa hiyo nilikuwa naogopa na vibrate namna hii. Make najua hapa chochote kinaweza kutokea. Kwa nikaenda chukua simu hiyo. Nikapigwa kofi. Chukua simu hiyo. Nikachukua simu, nikachukua hela. Sepa. Tuonane home. Nikachimba. Siku ya kwanza hii. Sasa narudi ile. Nafika pale nyumbani sasa. Hey, mzee. Yaani unajua hujawahi kuiba. Unaelewa? Hujawahi kuingia kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo moyo wangu ulikuwa unatetemeka, najua muda wote pila linatimba hapa, muda wote hapa polisi hapa tunawaona. So wale wakaniambia sikiliza, hapa maisha ni haya, hapa mjini dogo. Achana na masuala yako ya kilokole, acha, unapotea. Akiukweli rafiki yangu, hafu nikuibie siri sasa. Wale watu wanauza simu pale Kongo, wale ndo wateja zetu sisi. Wale ndo walikuwa wateja wetu sisi.
Wale wanaouza madukani au wale wanauza kwa mkononi pale. Maana Kariakoo kuna biashara nyingi zinaendelea.
Kaka, pale kuna siri kubwa sana. Kuna watu wengine wanauza madukani lakini ni simu za wizi. Zinabadilishwa protector, yani kuna zile simu nyingine zinakujaga zikiwa ni mbovu, wanatoa housing ya zile simu ambazo wamezikutana zimeharibika, wanaweka kwenye hizi nyingine, wanaendelea kufanya biashara. Wengine wanauza mikononi pale nje. Kwa wale ndio ambao sisi tulikuwa tuna mtu mmoja pale. Siwezi mtaja jina kwa sababu anafahamika, ila ndembe tulikuwa tunampelekea.
Ndio alikuwa tajiri yenu.
Ndio alikuwa tajiri yetu pale.
Kwa tukapeleka siku hiyo, kwa sababu ile simu ilikuwa ni kubwa. Unajua kipindi kile ulikuwa ukipata nani, zile simu zilikuwa za yani ni touch, lakini unapandisha hivi kioo. Alafu chini unakutana button, alafu juu tena.
Za kufunua hivi.
No. Yani achana una slide zile.
Una slide. Sawa.
Samsung za kuslide zile. Baba, yani ile kipindi kile ulikuwa umeua. Kwa tumepiga ile. Tukaenda tukapata hela kama shilingi 17,000.
Umeuza simu 17,000.
Baba, 17,000 kipindi kile ilikuwa kubwa. Kwa sababu kipindi kile 700 ulikuwa unakula wali kabisa yani. Wali, nyama, maharage 700 unakula kabisa. Kwa ile 17,000 ile tukiwa watu watatu. Mimi nikapewa 5,000. Sasa ndo siku ya kwanza nikasema sasa maisha si ndo haya. Kwa sasa nikatamani na mimi sasa kuanza kujua vizuri sasa kwamba wale watu wanapigeje zile mishe.
Ndio.
Kwa hapo sasa ile hela ikaninogea, nikatoka huko sasa kwenye ulokole. Nakumbuka siku ya pili tulitoka tukaenda disco. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia disco. Sikuwahi kuingia disco kuanzia nazaliwa. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuingia disco. Tukaingia disco pale. Kipindi kile hiyo disco ilikuwa hapa huku ukija ukiwa unakaribia kufika Mabibo, ukiwa unakaribia kufika Mabibo, ukipitia njia ya huku chini ya Kigogo hii, palikuwa na disco sehemu moja. Tukaingia pale usiku. Sasa mimi sasa nilivyokuja kuyaona yale maisha, kiukweli nililizika, nikaamua kuachana na habari za Mungu ili tu nianze kuishi kwenye maisha yale, kwa sababu nimeona huku sijapata msaada wowote.
Ndio.
Kwa nikafikiria kwamba njia nzuri ni wapi, ni ile. Kwa tumeingia pale disco. Mimi nimekaa tu, unajua, kwa sababu nilikuwa bado sijazoea sana vitendo hivyo. Kwa nimekaa, nikamwambia mwanangu, beba hiyo simu. Nilikuwa yani meza ndio kamili nimekaa kama hapa.
Ukaambiwa wewe.
Kwa sababu unajua mimi ndio nilikuwa bado zile, yani si unajua kaka, ukiwa bado hujaishi maisha ya kisela. Kwa mimi nilikuwa bado navaa tu yani nguo kama za kilokole lokole. Kwa hiyo hata disco naonekana mshamba tu. Mshamba mshamba tu. Kwa hiyo ile kusema kwamba mtu anaweza kufikiria kwamba huyu kijana ni mwizi, ni ngumu sana, tofauti na wenzangu. Wenzangu amenyoa nywele, rafiki yangu amenyoa viduku kama nini, sijui nini.
Wahuni wamekububu.
Wahuni wa sela kweli kweli. Oya mwanangu vipi? Yani wahuni yani. Yani mtu hapa kwenye mkanda anatembea na visu kama vitatu hapa. Kwenye mkanda anatembea na visu. Hapa kwenye mfuko wa shati hapa kuna boksi la nyembe.
Yuko vizuri.
Yaani uko vizuri. Kwa kana dogo sepa na hiyo simu. Hapo pamekaa vijana watatu na dem moja hivi. Binti moja hivi. Mimi nikabeba simu mwanangu nikaweka kama naenda chooni, nikasepa. Sasa wale jamaa si wakanishtukia. Nilipoona amenishtukia wakaniambia, "Sepa mwanangu." Yaani ilikuwa ni ishara tu. Kuna mimi nikachimba. Sasa ile kuchimba wale jamaa wananifuata na wale watu tena wenzangu sasa wakawafuata nyuma. Kwa hiyo night hiyo wale jamaa wanapiga mwizi mwizi, na wale jamaa wale wenzangu sasa nao pia mwizi mwizi.